Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael amemwagiza mkuu wa wilaya ya Mbozi Esther Mahawe kushughulikia malalamiko ya mkazi wa kijiji cha Mahenje wilayani Mbozi Bartholomeo Kainga, ambaye amesema kuwa eneo ambalo lilikuwa la baba yao limeuzwa na mmoja wa wanafamilia. Mkuu wa mkoa ametoa maagizo hayo wakati wa mkutano wa hadhara wa kusikiliza na kutatua kero za wananchi.
Mzee mwenzangu hujasema wewe ni nani mzee mwenzangu?
Mkuu wa okay, mimi naitwa Bartholomeo Mbabulile Kayinga. Sasa mimi babanga alikufa, mama ishakufa.
Kwa hiyo wewe
Sasa watoto wameuza sehemu ya bibi yao, mpaka makaburi wameuza Maenje pale njia panda Ndolezi. Mimi nimekaa Dar es Salaam, nimeumwa miaka 8. Wakapata nafasi hiyo ya kuweza kufanya utapeli wa kuuza eneo la mama mpaka makaburi. Ni kilio kweli, mpaka sasa hivi mimi nalia.
aliyeuza ni nani?
Ni mtoto wa kaka yetu
Mtoto wa kaka yako.
ambaye ni mjukuu wa mama Nanguku. Pale Mahenje kiulia tu mama Nanguku Tungule Nanguku ni mama yangu mimi.
Ndio. Ya mzee Bartholomeo nimesikia kwanza pole, manake we ni yatima, huna baba wala mama.
Sina mama. Na ndugu waliokuwepo wameshakufa, mimi ndo nimepewa mkuki wa Mbabulile.
Sawa.
Lakini hao watoto wanasema wao hao eti ndo original. Sasa original inakujaje? Kwa hiyo nikafanya mawasiliano na watu wanaonipenda, wakasema mkuu, kwanza namuomba mkuu wa mkoa anisamehe.
Ndio.
Maana tusema nishavuka mipaka.
Mkuu wa wilaya eh?
Mkuu wa wilaya, nitakuja mama. Na namba yako nitachukua. Kwa hiyo sasa mpaka live nafika nakuta makaburi wameuza. Haya mashamba wameuza. Mlo Mahenje kama ni uongo, kama kuna kamati ipite pale Carlson Msongole shule ya sekondari. Hapa kuna kanisa eti nao wanajitia wacha Mungu. Alafu wamechukua maeneo ya watu. Hivi ucha Mungu upi? Yesu Kristo kwa anasema mwa mnanyang'anya manania na mama ndiye alipofia pale.
Mimi mzee Bartholomeo, ili swala pole kwanza, pole lilikuja ofisini kwangu, tena walikuja hao wachungaji.
Wame Ndio.
Nasikia walipewa eneo la kwanza wakaambiwa ni la serikali. Kama mmekwenda kuuzua eneo la serikali ni makosa, na kama mmekwenda kuuzua maeneo, niliwaambia mjiridhishe na mjihakikishie kabisa kwenye serikali za kijiji kwamba maeneo mmeuziwa sio ya watu, yasije yakaleta shida.
Sawa. Ndio.
Sasa mimi kesi yako nimeisikia na naitolea maelekezo hapa hapa.
Ndio.
Mkuu wa wilaya mheshimiwa, uchukue namba ya Bartholomeo Kajinga, mzee wetu yatima.
Ya, sawa. Asante.
Jamani msicheke, Bartholomeo mwenyewe amesema amefiwa na baba na mama
Na makaburi wameuza.
na makaburi wameuza.
Sasa sielewi mimi nitakaa wapi.
Umesikia mkuu wa wilaya, ulichukue ili kusudi ulifanyie kazi. Mzee Bartholomeo, ukimaliza kuongea tu nenda pale kwa mkuu wa wilaya mkapeane namba.
Nimemuona na nitakuwa naye.
Sawa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo niliporudi wakasema mimi ni mlowezi wa Dar es Salaam. Kumbe mimi Dar es Salaam baada ya kuja anakuua.
Okay.
Kwa hiyo 2016 mimi nimefyatua matofali 8,400 kwa ajili ya kujenga nyumba ya ukoo.
Sawa.
1,000, 2,400 ni kwa ajili ya sehemu zingine. Wameuza mpaka matofali yangu.
Pole sana.
Watoto sijui wanavuta bangi wale sijui.
Pole sana.
Watoto wa siku hizi wanavuta bangi kweli.
Ni shida, watoto siku hizi ni shida.
Alafu wanasema hao original. Original ya wapi?
Alafu mzee Bartholomeo wasemaje original? Unajua wanasemaje? Wanasema wao OG.
Aha. Alafu wanasema hivi, baba yangu kwa sasa alioa wake hawa wawili. Kuna Tungule Nangu kuyo, Alice Tungule Nangu ku, alafu na mama Nashimwela ni mdogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wakasema kwamba baba yenu alikuwa mpagani. Haya. Ila baba yao alikuwa Mkristo ala
Linahusikanaje na ardhi hilo?
nashangaa. Ndio sema pombe, sijui na bangi hizi sijui.
Sasa mimi nikuombe, nimetoa maelekezo, mkapene.
Sasa alafu na namba yako nitachukua.
Namba yangu chukua sasa hivi, na yeyote anayetaka achukue namba yangu.
Na kweli.
Mimi.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, like na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.